Mzozo wa mpaka kati ya kaunti za Kwale na Taita Taveta unazidi kutokota baada ya serikali ya Taita Taveta kuanza kuwatoza ushuru wafanyi biashara wa mji wa Mackinon Road. Serikali ya Taita Taveta imechukua hatua hiyo kufuatia agizo la mahakama mjini Mombasa kuipa idhini kaunti hiyo kukusanya ushuru mjini humo hadi kesi iliyowasilishwa mahakamani itakaposikizwa na kuamuliwa. Hata hivyo, wafanyi biashara na wakazi wa Mackinon Road wanasema watasusia kulipa ushuru wao kwa serikali ya Taita Taveta wakidai wamekuwa wakipokea huduma zote za kiserikali na za maendeleo kutoka kaunti ya Kwale. Sasa wanataka serikali hizo mbili na serikali ya kitaifa kutatua mzozo huo.
Kwa niaba ya watu wa Mackinon Road, mimi nikiwa mwanabiashara wa kwanza na ambaye nimeathirika, hapata katwa kodi hapa ya Taita, come rain come sunshine. Na mimi nimesema na udogo wangu Mungu amusikia.
Itakuwaje miaka yote mimi nishakaa Taita mbeleni kitambo nikuje Makina, na license Taita ilikuwa ni 4,000. Itakuwaje leo hii Makina tunaambiwa 3,000? Nikauliza swali, ama mnadanganya? Kwa maana hakuna license ya 3,000. Wakati juu tutakuwa tunalipa hiyo. Nikamwambia ni ngumu sana. License kawaida tunalipanga 4,000. Sielewi leo hii mtatuambia 3,000 kwa nini?
Hatutapata nani mradi wowote kutoka Taita. Ule mradi sasa tunaendelea umetoka kaunti ya Kwale wa kujenga madarasa matatu ya 10 million CAF game na iko kaunti ya Kwale.
Na hapa pana polling station mbili, Kafgem na Jafari, ambazo ziko Kwale County kutoka kwa IEBC. Tumechagua Governor Achani hapa, tumechagua senator hapa, tumechagua mbunge Gonzirai hapa. Sasa tutakata ushuru vipi Taita?
We felt there's something fishy from them. Ni kama wanaangalia zaidi lile eneo ambalo wanabiashara wapo, lakini kule vijijini hawana haja napo, na tuka shed lights tukaambia Makina it's not only the streets.